Wamekamatwa pia watu ambao wamekuwa wakijihusisha na usafirishaji lakini uuzaji wa dawa za kulevya maeneo mbalimbali maarufu kama bangi. Polisi Dar es Salaam pia eneo la Matumbi Temeke inachunguza shauri la kilogramu 75 za dawa za kulevya aina ya bangi maarufu kama skanka. Skanka ni dawa ya kulevya ambazo ni aina ya bangi zinakuwa zimesindikwa. Hii imekamatwa katika vifurushi mbalimbali vyenye uzito wa kilo 75 eneo la Matumbi Temeke. Wahusika wote ambao wameshiriki katika kusindika, kusafirisha, kuuza watachukuliwa hatua kali za kisheria. Ukizuia dawa za kulevya unazuia matukio mengi. Watu wakitumia dawa za kulevya wengine hujitoa ufahamu na kufanya matukio makubwa zaidi ya haya ya kutumia dawa za kulevya. Kwa mfano, mtu akitumia bangi, wakati mwingine awe ni kijana au mtu mzima, anaweza akamuua mtu kwa panga kwa kosa dogo labda ya kutukanwa, au anaweza akampora mtu kwa kutumia panga, kumkatakata na kupora simu ya 70,000 au 80,000 au 300,000. Kwa hiyo ukizuia baadhi ya makosa, unakuwa umezuia baadhi ya makosa makubwa ambayo yanaweza akajitokeza kutokana na lile kosa dogo ambalo linakuwa limetendeka.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.